Mtibwa Sports Club Manungu Stadium. Hapa leo kunapigwa mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC. Ni mchezo wa kwanza kwa mwenyeji wa uwanja huu Mtibwa Sukari, na pia ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC msimu 2023-24 kwa mnyama Simba Sports Club. Lunyes atakipiga hapa dhidi ya Mtibwa. Anaalikwa kwenye uwanja huu akiwa mgeni wa mchezo, na ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC kwa wote wawili hawa msimu 2023-2024. Mpenja TV tuko hapa uwanjani, lengo kuletea taarifa na matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Hapa ni nje ya dimba hili la Manungu, na unavyoona hivi ni kwa namna ambavyo hali ilivyo nje ya uwanja huu, na tayari kumeanza kupendeza kwa rangi ya nyekundu na nyeupe, ikiwa ni asili ya wanasimba kushuhudia mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu 2023-2024. Tayari mageti yameanza kufunguliwa na wanamichezo wameanza kuingia ndani, lengo kutafuta nafasi mapema na kushuhudia mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kwa ukubwa na utulivu wenye hadhi na kiwango cha kimataifa. Nakupa sauti hii ni mimi Hussein Mchomvu, Diego Kipaza mikono salama, picha anakupa Olvin Trend. Nilipo ni nje ya dimba la Manungu Stadium, na kwa namna ambavyo unaona kuna utulivu pia wa hali ya hewa na mazingira kwa mbali, tukiona mashamba ya miwa yakiwa yamekaa kwa utulivu na kijani kikiwa kinashamiri kwa namna yake. Tuko hapa kupa taarifa kila kinachojiri kabla na baada ya mchezo huu kufikia tamati. Nachokwenda kufanya hapa ni kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa soka ambao wamejitokeza mapema na kutafuta nafasi ama kusubiri nafasi na muda sahihi wa kuingia uwanjani na kushuhudia mchezo. Nini ambacho wanacho kuelekea mchezo huo majira ya saa 10 kamili za alasiri kwa saa za Afrika Mashariki? Maoni yao ni yapi? Watueleze walau kwa uchache kile ambacho wanakitazamia kuelekea mchezo huu majira ya saa 10 kamili za alasiri. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tosh Cargo wanatupa nguvu kubwa sisi kuletea habari za kimichezo kila itwapo leo. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Malaysia, Indonesia, kule Thailand kuja Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, kote huko wanakufikishia mizigo kwa uaminifu mkubwa wenye kiwango cha kimataifa. Wataalamu wa movies pia tuko nao, Bob Park, Latest Movie and Series. Kwa Dar es Salaam wanapatikana Sinza madukani pamoja na Kinondoni Studio. Fika kwa ajili ya kupata movie mpya za mwaka 2023. Hii ni hali ilivyo nje ya dimba la Manungu. Tuzungumze nao hawa hapa. Bana kaka, kwema?
Kwema kaka, vipi?
Yako.
Safi kaka. Heri, mambo yanaenda.
Muda sahihi wa kuingia uwanjani kutafuta nafasi na kushuhudia mchezo. Namna ambavyo unaona hali ilivyo nje ya uwanja huu. Tayari mashabiki wameanza kujitokeza kwa wingi, ndani pia wameshaanza kuruhusu watu kuingia. Binafsi mnaona leo mkitoka hapa
Leo tunatoka tena tunashinda goli nyingi sana leo. Yaani leo goli ushindi upo tena goli nyingi sana.
goli ngapi?
Yaani leo kuanzia tatu kuendelea bro.
Tatu kuendelea.
Tatu kuendelea.
Mtu anakula thalatha
Anakula salasa bila yani salasa bin sifuri.
bin sifuri.
Naam.
Nakubali.
Naam, na noma bro.
Sasa tufanye hivi. Nani ambaye unatamani leo aingie kambani kwako itakuwa heri?
Nah, alo mimi kwanza ningefurahi sana leo. Baleke, Miquissone au Chama moja hapo. Aingie kambani. Ningefurahi sana kusikia.
Baleke Chama. Bana, hongera sana. Katafute nafasi tuende ndani sasa.
Haina pamoja sana.
Sasa hii hapa iko.
Poa.
Huyo ni shabiki na mdau wa soka. Njoo, kuna kibweka kidogo cha kutizama hapa. Geuke hivi tuonekane kule watani watani wa jadi. Wakati niko pale nilikuwa nasikia mnazozana. Umempa namba yako ya simu?
Nimempa wewe namba ya simu. Maana yeye
Ngoja nipite kwa mbele hapa. Nionekane vizuri.
leo hii yeye Mtibwa yupo. Kwa sababu nimempiga kule goli tatu za Ali Salim. Kwa hiyo ndio maana wewe kwa ndio maana ndio goli
Goli tatu za Ali Salim. Ali Salim alifunga Tanga. Hebu nisaidie, alifunga Tanga.
kashinda.
Labda kashinda nani kashinda?
Jamani, umjui?
Tuangalie mechi ya leo. Tuangalie mechi ya leo.
Kashinda goli tatu Ali Salim.
Sasa
Goli tatu.
Alifunga.
hapa
Wewe kacheza wewe penalti goli tatu kashinda zile. Wewe hujui mwanangu?
Mimi sijaelewa.
Goli tatu Ali Salim duniani, golikipa bora duniani Ali Salim.
nakwambia hivi. Duniani.
Kwa sasa hivi
Dunia ipi?
Kwa sasa hivi
Dunia ipi?
duniani
hakuna golikipa aliyocheza penalti tatu mfululizo. Nani wewe niambie?
Sasa mimi nakwambia hivi, hapa hakuna matuta leo.
Na nani?
Hapa tunaenda dakika 90.
Hapa hakuna matuta.
Sio bongo.
Hapa hakuna matuta, tunaenda dakika 90. Ile timu yako wewe ya matuta. Hapa hakuna matuta. Tunaenda dakika 90 unakufa mbili.
Wewe napiga tatu. Wewe unapiga tatu.
Mbili unakufa mbili.
Napiga tatu.
Unakufa mbili, nimekwambia nitakutafuta. Leo unakufa mbili.
Mjomba.
Baba, wewe nasemaje?
Hakuna timu ya matuta pale.
Yeye wewe kasema mbili, mimi tatu.
Wewe tuweke hela.
Mimi nakutandika tatu tu. Hazina haja, hakuna haja ya kuweka hela.
Wewe hakika ana kazi yake.
Mimi nakutandika
Mpira huu, mpira utabiriki.
Kama ana hela tumchangie.
Nampiga goli tatu.
hela, mimi siweki hela.
Sasa hivi yeye kwa atafute we tofali we la njanja aeke hapa, we mi hapa we naeka 20,000.
Yeye tofali wewe unakafushi.
La njanja.
Tofali la njanja likoje?
Nimekwambia hivi,
Weka jiwe.
Hii hapa hela.
tusiandikie mate.
Hela hii hapa. Shika bwana, shika wewe mtangazaji.
Mimi hela sina, hela ya kuweka sina.
Huu Msimbazi huo.
Hela ya kuweka sina.
Umeona huu mwekundu.
Mwambie aweke jiwe.
Rubega hii.
Aeke jiwe.
Mwambie aweke jiwe, aweke jiwe.
Tofali, tofali.
Wewe tafuta jiwe.
Mimi siweki jiwe wala nini. Wewe tuangalie, tuingie
Aweke jiwe.
Cheka, tafuta tofali.
uwanjani hapo, tuingie uwanjani.
Aeke tofali. Wewe unatoka 20,000 hapo.
Simba lazima afe mbili. La Simba lazima afe mbili.
Tofali tu.
Tofali.
Na forward wako wa mchongo wale lazima Simba afe mbili.
Hela hana. Hela yeye hana.
Sasa ngoja nikuulize. Ikitokea je mmeshinda, ikitokea hawa wameshinda, Mtibwa sasa. Huyu sio kwa upande wa Mtibwa?
Mtibwa huyu.
Ikitokea
Mimi sio upande wa Mtibwa, mimi ni mzalendo. Mimi ni Yanga, ila hata Yanga akija hapa, mimi niko Mtibwa.
mzalendo. Umeona uwanja? Ngoja tuelewane. Hapa ndani anacheza Mtibwa dhidi ya Simba. Mtibwa ni mwenyeji, Simba ni mgeni. Wewe uko upande gani?
Mimi niko Mtibwa.
Uko Mtibwa.
Niko Mtibwa.
Ikitokea Mtibwa ameshinda, ile tofali afanyaje nalo huyu? Akupe.
Achukue hii hela.
Achukue hii hela. Alafu wewe ukishinda tofali unafanyaje?
Wewe unabeba nani? Wewe tofali wewe na Morogoro.
Unaondoka nalo. Mbona kumbe jambo rahisi.
Rahisi tu, rahisi tu.
Mimi nataka ufafanuzi.
Kiulaini tu. Wewe kiulaini tu.
Kumbe jambo. Sasa unakuwa mabe tafuta tofali.
Tofali tu.
Haina haja ya tofali.
Mbona hataki chukua
Wewe
Haina haja ya tofali.
hela yako.
uhakikana.
Mimi nina
Kachemka.
Wewe uhakikana.
uhakika haina haja ya tofali.
Kachemka.
Huo mkwanja rudishia mfukoni.
Kwa ndugu yangu.
Haina haja, hatupo kwenye kamari. Hiyo kamari hatupo kwenye kamari.
Kwa
Tusubirie dakika 90 uwanjani, hamna matuta hapo.
wewe subiri basi.
Hapo hamna tuta hapo. Hamna matuta hapo.
Kaisha kakimbia huyo.
Tusubiri dakika 90.
Wewe kama we kazi una, we mwambie we Tobias we Kifaru kwa akupe we ploti namba ngapi hapo wewe upalie miwa.
Wewe subiria. Wewe.
Na basi nakwambia.
Wewe unakufa mbili. Leo hakuna matuta hapo.
Nakupiga tatu.
Hapo hakuna matuta dakika 90.
Stori hizo mwanangu. We mtoto akwa nalala we na mavi.
Hakuna matuta hapo.
Akwa na hela hana.
Uwanjani baadaye tutafutane.
Mnamuonea.
Aeke jiwe.
Baadaye tutafutane.
Subiri dakika 90.
Aeke jiwe basi.
Tusubiri dakika 90 baadaye tutafutane hapo.
Blaza, aeke jiwe basi.
Hataki.
Buzi basi wala mahindi.
Mimi hela ya kuweka nao ila mimi sichezi kamari.
Buzi hamna.
Aguzi.
Miwa hamna.
Hela ya kuweka nao ila sichezi kamari.
Nani we mabunzi hamna.
Umesikia?
Aende pale miwa ile pale.
Mimi akanichochee maji tu pale ya Mtibwa.
Ai ai.
Maji ya nini?
Kwa niletee.
Maji ya nini? Hujaoga? Hujaoga?
Unaona?
Hujaoga? Maji ya nini? Maji ya nini?
We pindi ya miwa.
Maji ya nini?
Mnamuonea.
Tusubiri dakika
Basi
Pindi ya
90 muda
mnamuonea.
mua.
ufike. Tusubiri muda ufike.
Tumemwambia ukweli.
Tusubiri muda ufike.
Blaza, blaza, blaza.
Tusubiri muda ufike na timu yenu ya matuta. Na timu yenu ya matuta.
Jiwe hamna, maji hana, miwa ile pale.
Akachume.
Pindi moja 20,000. Aende kuchukua.
Kimbia.
Haina haja. Haina haja. Tusubiri muda. Tusubiri muda ufike.
Uhakika hana kazi yake.
Ameogopa, ameogopa mtangazaji. Hatuwezi, hatuwezi.
Hatuchezi kamari.
Na upwiru naye huyu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV.
Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.